Sikubembelezi tena, sikudanganyi.
Umekuwa na nini unakuwa na nini unaongea hapa?
Sikubembelezi tena, sikudanganyi.
Umeanza kuwa na mdomo wewe unanipoint.
Sikubembelezi tena. Ah, nimechoka.
Ebu
Umeanza kuwa na mdomo wewe
Kwani wewe ni nani?
tulia, ebu tulia,
unanipoint.
Nini uko nayo?
tulia, tulia, tulia,
Kwenda huko.
Ni nini uko nayo?
Ng'ombe hii.
tulia.
Wewe unaongea nani? Unaambia nani? Eh?
Nini ako nayo huyu? Basi nilikwambia kuna sheria. Huyu mtu hataki kubembelezwa.
Sheria wewe unajua sheria?
Sheria hutungwa na mwanadamu na huharibiwa na mwanadamu, lakini ile amani Yesu anatupatia imezidi hiyo
Sawa, ndio huyo.
Eti sasa eti
sheria.
Ndio huyo.
umejua kuvaa vitu kwa macho unakaa kama ni matope umevaa.
Nini umevaa?
Ebu kaa, ebu kaa.
Ungekuwa mwandisamu ungeringa sana.
Have you ever heard of Wing Universal Cloud Data Systems? Are you a SACCO, rent collection agency, benevolence group, investment group, or any other group? We are introducing to you a cloud-based management platform commonly known as
Mbinguni.com. Ama?
Yes, Winguni.com. In this platform, there is no need of investing in expensive equipment. All one needs is a smartphone, a desktop computer. The platform supports multi-currency transaction. Besides group official, members and tenants can log in to access their data. The platform is very affordable. For security and continuity, the platform transmits data backup to your Google Groups Drive every week. The platform seamlessly integrates to M-Pesa for those groups whose members remit funds via paybill number. For use and login credential, please visit www.winguni.com or send an information request email to winguni@winguni.com.
Unajua Pastor Ezekiel, kuna kitu kimoja unanifurahishanga sana, yaani unanifurahisha. Wewe ni mtu mtulivu, kitu cha kwanza.
Huyu mtu anatembea kwa watu akilialia akionyesha nani?
Ni mtu ambaye unaishi ndio. Na kama si utulivu wako ungekuwa umefanya jambo baya, lakini kwa sababu ya utulivu na hekima ile ambayo umeibeba, wewe mtu mzuri. Sikupaki mafuta, ila tu nakwambia ukweli.
Mimi sipendagi mtu huyu mtu sipendi kukutana na yeye hapa.
Lakini huyu vile unamuona hivi, mtu wa maana sana kwako, mtu wa maana sana.
Mchungaji, hii imeniuma sana moyo wangu.
Lakini karibu kiti basi, karibu kiti,
Daniel ako pale ndani.
karibu kiti, karibu kiti.
Wewe nani anakuambia unaniongelesha? Unaongelesha nani hapa?
Tafadhali.
Unaongelesha nani?
Ah, ah,
Anaongelesha nani mbaya hapa?
Pastor Ezekiel, fanya hivi my friend, karibu kiti.
ah,
Hii ni nini unasikia ananiongelesha mimi?
Karibu kiti tu nikwambie, karibu kiti. Ungekuwa umekaa mambo yote angetokea. Eh? Sasa acha nifanye hivi.
Mchungaji, usipoambia huyu aachane na mimi.
Come my friend. Keti hapo.
Hii ni heshima mchungaji.
Keti hapo hivi.
Singekaa hapa.
Na
Mimi sipendi kukaa na huyu mtu pamoja hapa.
hili ndilo jambo ninalolijua.
Nani anafanyia hii vitu anafanyia nani hapa?
Toka
Senye umevaa ni
Anataka kuonyesha. Eti sasa wewe umeanza sasa unajirembesea nani? Kama umezeeka kubali wewe ni mama. Sasa hii vitu hata wacha kumpatia mimi inaweza sivunja funja hapa.
Hivyo there's no need. Sikiza counselor, thank you.
siku hizi unajisikia.
Sikia, usiniongeleshe vibaya. Mchungaji, huyu mtu mwambie ile vitu ameanza kunifanyia aachane naye. Hii vijana wa wenyewe wameanza kutafuta wakiniharibia jina mtaani.
Hata ndio maana nimekuita.
Basi kama utamkanya aende aendelee na vitu zake vile mahali ataenda kufanya vitu zake hizi vituko zake aende kufanya na huko mbali. Sitaki kusikia maneno yake kabisa.
Okay, sasa kuja kwako ni kwa maana sana. Si kwangu tu peke yake.
Heshima.
Kwako.
Kwanza pole sana.
Karibu sana.
Maana nimesikia roho yangu ni kama imechafuka sana.
I'm very happy to hear that from you. Lakini roho zinachafuka na kisha Yesu yu pale pale anasiosha zinakuwa safi.
Mwambie atoe hizi vitu anafaa hapa.
Mwachie urembo wake tu, acha akae na urembo wake. Acha tu akae na urembo wake.
Mbona usitoe zako?
Acha akae tu na urembo wake.
Hii vitu anavaa anakaa kama nyani ndio sasa anatisha naye watu sana mitaani akizunguka.
Acha tu akae na urembo wake. Sasa mzee, nimekuitia hapa kwa jambo moja. Na mimi nimejaribu kujiangalia Nikaona kwa tajriba yangu sitaweza kukaa nikisikiza mambo tu hayo hivi. Acha nikuite wewe.
Huyu mtu amenihangaisha sana.
Acha nikuite wewe. And tungekuwa watu ambao tunafuatilia vizuri, leo ingekuwa ni siku njema ya kufunga upya harusi ya Rosemary na Pastor Ezekiel.
Mimi
Hata tunaweza kuifungia tu hapa sisi peke yetu.
mchungaji, na nimerudia nikikuambia, na usiwe kama yule bishop. Maana yule bishop namplania kitu ingine hawezi akajua.
Pastor, nataka tukuonyeshe hizo message.
Lakini ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Pale kwa bishop, pale kwa bishop mlikosea.
Unamuonyesha nini ng'ombe hii?
Pastor, ni tena ng'ombe.
Tuongee hapa hivi. Pale kwa bishop mlikosea. Niliona hiyo kitu baadaye mpaka mnamrusha anaanguka juu ya viti, kama kiti akingekuwa karibu angeumia vibaya. Na si vema.
Mchungaji.
Mlifanya kosa. Mlifanya kosa. Mnafaa kumuita bishop mumuombe msamaha.
Mchungaji. Yale mambo nimepitia ni mambo magumu. Nimeona msimu mgumu sana.
Okay, sawa.
Huyu ameniamulia kuniangamiza mimi.
Acha nikwambie kwa nini nimekuita huku. Ndio sababu tumekuita. Sasa
Kabla hajaniangamiza, ajui mimi huwa nafikiria nini.
sikiza sasa, hii ndio sababu kubwa ambayo imefanya tumekuita huku.
Unajua kuna kijana ametafuta hapa akisunguka, akianza kunitafuta maneno. Huyu
Ndio basi. Sasa hebu tuachie hayo, acha tukueleze, nikueleze kwa nini ni mimi nimekuita huku. Rosemary, nataka ufunguke na usiwe na hofu. Uyaseme hakika yale ambayo umenitamkia ukiwa hapa. Ezekiel ndio huyu, ajitetee.
Amekuwa akinitumia message. Ako na line zingine mbili. Sasa hii atumii Safaricom. Kuna Equitel, kuna Equitel. Hii hatumii sana. Kuna Airtel na Telecom. Equitel alinipigia nayo siku moja. Lakini Telecom na Airtel amepiga nayo mara kadhaa na kunitumia message. Kuna message aliniambia ati yaani yeye hana ubaya, naweza nikarudi hata kama Daniela ako pale, hawana shida na mimi. Siku ingine akanitumia akaniambia ati hata kama ni watoto yeye anaweza akawasaidia, lakini sasa vyenye najiona siku hizi hawezi akawasaidia. Labda nirudi pale kwa hiyo nyumba ya chini ndio asaidie watoto. Haya. Kukakaa ni kama kichwa inaruka, ni kama ina, sijui sitakwambia ni nini. Akaanza kuniambia akinipata na mtu atatumaliza. Na kusema ananitrack, anajua penye niko. Na ni kweli kuna siku nimekuwa town alinipigia akaniambia niko town. Alijuaje? Ama ni vijana, acha venye anasema vijana, yeye ndiye ananitumia vijana.
Hii ya tatu umesema nini? Mzee Ezekiel, umesikia mkaka anasema unamthreaten na mwandikia messages mbaya na unataka uwasaidie wakiwa kwa nyumba, huwezi ukawafanyia msaada wowote wakiwa nje, na alafu umewaambia wakitaka kurudi kwa boma warudi kwa hiari yao, hamna shida yoyote. Na mimi nikiangalia hapo,
Na Daniel anasema anataka kuchoma nguo.
achome nguo zako. Mzee, wewe unasikia hilo jambo?
Mchungaji, ukiniona mimi sina akili mbaya. Mimi akili yangu iko sawa kabisa. Mimi akili yangu iko vizuri kabisa. Ile vitu imeanza kunitendekea, mimi naanza kususpect huyu. Hii vijana anatumia. Kuna vijana ameanza kutumia tu. Juzi kuamkia jana.
Juzi kuamkia jana nimepata gari, ile spare ya gari imetolewa hapo nje mahali napaki. Na huyu mtu suspect wa kwanza ni huyu mtu unaona hapa. Huyu unamuona hapa. Wacha vile unamuona tu hivi. Na hii vijana anaanza kutumia kuniharibia jina, na ndio na suspect kana kwamba ndio wameanza kunifanyia vituko. Ya pili. Huyu mtu kama mchungaji ukweli unafanya hii kazi kwa ukweli na haki, huyu mtu mtafutie daktari akamupime akili yake, kwa sababu akili yake si mzuri. Yeye amechukua watoto vile walifunga shule akaenda nao, akajifanya yeye anajua kuwalea. Sasa hii anahitaji msaada kwangu, na mimi nakuambia ukweli, msiposaidia huyu mtu, mimi sina watoto, nasaidia watoto ni wake. Yeye atafute njia ya kuwasaidia na asijaribu kunitangaza kana kwamba mimi nimeacha kulipia watoto. Sina watoto.
Lakini
najipanga sasa, hii ndio najipanga na wale watoto wanakuja.
Watoto ni wako.
Ujue hii habari.
Hata wanakuja wote ni wako na wataitanishwa na wewe. Lakini mambo ya vitisho, huyu ni mke wako, mbona unamtisha?
Awachane na mimi. Akiachana na mimi hata sikia, ngoja. Akiachana na mimi kunifuatafuata, hata sikia mimi nikiwa na shida na yeye.
Kwani uko na nini?
Unaona? Nimemuitia hizo manguo zake akuja tu hapa. Hizo takataka sitaki kuona kwa nyumba.
Pastor, are you serious kusema hivyo?
Na usikujie. Siko hapo kwa store ya kuku. Usikujie hizo nguo zako siko hapo.
Hey, hey. Hey. Yawa. Unajua sheria wewe?
Utatanganywa ya kwamba nani?
Unajua Unaijua?
sheria ni nini? Sheria ni nini?
Unaijua?
Sheria ni nini?
Okay, go ahead.
Wewe unaweza nipeleka wapi? Wewe hata insi huwezi ukafunga.
Hakuna.
Mimi ninakwambia.
Lakini
wacha usidanganywe vile unadanganywa tu hivi.
Kile ambacho tumekuitia hapa na wako.
sinajua sheria na Wewe unajua sheria gani?
Hakuna.
Basi. Tafuta njia nyingine, wewe uende ufanye vitu zako. Hautaona nikikufuata mimi.
Mimi nakufuata.
Hii vitu yote unazunguka ukituma vijana wanasema, "Oh, Daniel alikuwa rafiki wangu sasa." Yaani wewe unataka kutafuta mbinu yote.
Sasa Nini uko nayo ya kufuata?
Sasa ya kunikosanisha na familia yangu.
Nini uko nayo ya kufuatwa?
Eh?
Nini uko nayo ya kuliliwa?
Daniel anakuuma nani? Anakuuma nini? Peleka umama yako huko mahali penye unapeleka. Wesi mimi wesi niletea use yako.
Anaye use, nani amezeeka kuliko mwingine?
Wewe ni mama.
Na wewe si baba.
Wewe ni mama.
Wewe ni guka.
Wewe hata ukiona na Daniel hapa wewe ni kama mama ya Daniel.
Sijawaruhusu, Sijawaruhusu mletane juu sana.
Wewe unaongea kitu gani hapa? Unaniambia kitu gani hapa?
Sijawaruhusu, sijawaruhusu.
Uko na nini sasa?
Hata uoni? Unakaa vitambaa.
Uko na nini ya kuliliwa?
Sasa mimi naweza tembea na mtu kama wewe anafunga vitambaa. Mama mzee. Natembea na wewe nikikupeleka wapi?
Wewe ni kijana.
Mimi ni kijana.
Nani ako na miaka mingi kuliko mwingine? Wewe uko na miaka mingapi sasa hivi? Si unaelekea 80?
Wewe nani unaniuliza mambo ya miaka? Wewe nani unauliza mambo ya miaka?
Okay, sawa. Kijana.
Wewe enda ujiangalie kwa kioo, umezeeka sana.
Ka youth. Hey, kijana.
Sasa wewe nakupeleka wapi?
Ka kijana na wewe. Hey.
Naona tunaenda nje ya mada yetu.
Hey, ka kijana.
Mada yetu tunataka tufuate
Wacha nikwambie utahangaika.
Nimemaliza form
Wacha hao watu wanakudanganya kana kwamba watakusaidia. Watakusaidia wakupeleka wapi? Wewe utafika wapi? Wewe nitahakikisha hata hakuna kitu, hata hakuna biashara utaweka hivi isimame.
Unaenda kwa uchawi?
Sio kwa uchawi. Hakuna kitu utafanya.
Kwa uchawi?
Hakuna kitu utafanya.
Sawa.
Hakuna biashara wewe utafanya.
Nija nini?
Maybe uende ufanyie kwenu nyumbani. Mahali umezaliwa.
Kwa sababu dunia ni yako.
Sasa Pastor Ezekiel, mimi nimekuita huku kama rafiki yangu. Nikueleze na usikie kutoka kwa kinywa cha mke wako yale madai yanadai ya kwamba
hata kale kagari inauza hivi karibuni. Hako kakitu kamepigwa fumbi hapo nakauza.
Gari iko wapi? Sasa gari iko wapi?
Nakauza.
Sasa wanaume wakiitwa wenye wako na magari sasa utatoka.
Hiyo unaiuza na hata hakuna mahali unanipeleka.
Gari iko wapi?
Kwani ni wewe ulinipea pesa?
Kuna watu wako na magari na wako wametulia tu.
Eh? Hiyo imepigwa kutu hapa, hata ulikuwa umeshindwa wewe mwenyewe kuiosha.
Tugari twenye tunakaa kama tunini ndio unashinda shinda hapa magari yako enda.
Kwani uliipata hapo?
Eh.
Uliiza au nimenunua?
Unakumbuka tukiuza miwa na avocado kwa barabara? Ulikuwa nazo? Nje unikumbusha nikuonyeshe zile picha zake. Akiwa na trouser inatoshana kama skirt. Ni nini anaongea huyu? Unikumbushe by the way.
Na sasa?
Ndio watu waone hii kiburi yote ni ya koini mbili uko na.
Na sasa?
Kuna wanaume wako na ndoo na wametulia.
Hizo ni sawa.
Hata huwezi wasikia.
Na mimi najivunia yangu.
Uko na pesa ngapi?
Hiyo kidogo ni yangu mimi.
Ah, ah, no, wale wanaume wako na pesa kabisa wakiitwa mkutano wewe
Rosemary.
Watafute.
utaenda. Wakiitwa mkutano utaenda.
Wako na pesa gani?
Wako na pesa.
Watafute wakusaidie.
Wakiitwa mkutano utaenda.
Mbona hawajakusaidia? Mbona hujawapata?
Sasa unanisaidia nini?
Kwa nini unanifuata fuata?
Ngoja. Na kufuata unifanyie nini?
Eh? Mbona unanifuata fuata?
Hebu tulia. Hebu tulia sasa.
Ni nini uko nayo?
Hebu tulia.
Nini uko nayo ya kufuatwa?
Hebu tulia.
Eh.
Rosemary tulia.
Wewe hata naweza kupiga hata hii simu.
We
Unaongea vitu gani?
Acha, acha tafadhali.
mzee usifanye hivyo. Hii ni ofisi yangu.
Anaongea vitu gani huyu?
Hii ni ofisi yangu. Usijaribu kufanya hivyo.
Anachekea nani hapa?
Usifanye hivyo.
Rose, Rose usicheke.
Usifanye hivyo.
Unaona hii ni madharau ananifanyia.
Hakuna madharau.
Usicheke.
Wewe wachana hii vitu unanifanyia madharau gani hii?
Ah, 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 ah.
We mzee.
Toka hapa na nini?
Rose, Rose.
Unajua, acha nikwambie kitu moja mzee, eh?
Nitakupiganisha ngumi na hiyo vitu mpaka unishangae wewe.
Hmm? Huyu mtu hajui sheria. Acha tukwambie kitu moja.
Fanya hivyo.
Sijui sheria gani?
Sikubembelezi tena.
Wewe umekuwa na nini wewe unakuwa na nini unaongea hapa?
Sikubembelezi tena, sikundanganyi. Sikubembelezi tena. Sikundanganyi.
Umeanza kuwa na mdomo wewe unanipoint.
Sikubembelezi tena. Ah, nimechoka.
Hebu
Umeanza kuwa na mdomo wewe
Kwani wewe ni nani?
tulia. Hebu tulia.
unanipoint.
Nini uko nayo?
Tulia.
Kwenda huko.
Tulia. Tulia.
Ni nini uko nayo?
Ng'ombe hii.
Tulia.
Wewe unaongea nani? Unaambia nani? Eh?
Nini yako nayo huyu? Basi nilikwambia kuna sheria. Huyu mtu hataki kubembelezwa.
Sheria wewe unajua sheria?
Sheria hutungwa na mwanadamu na huharibiwa na mwanadamu, lakini ile amani Yesu anatupatia imezidi hiyo
Sawa, ndio huyo.
Eti sasa eti
sheria.
Ndio huyo.
umejua kuvaa vitu kwa macho unakaa kama ni matope umevaa.
Nini umevaa?
Hebu kaa.
Ungekuwa mwansa ungeringa sana.
Hebu kaa.
Hai!
Kaa kwanza.
Nini uko nayo?
Hebu keti.
Sura inakaa kiatu.
Mchungaji.
Keti, keti, keti kwanza.
Hai.
Keti, keti kwanza.
Hebu sikia vile anaongea bana.
Keti hapa. Ah, keti kwanza. Wewe keti kwanza. Keti kwanza.
Nitakupiga na hiyo matope umeweka kwa macho.
Hebu keti hapa.
Ya umeweka ni nini?
Keti hapa wewe. Wewe keti hapa.
Basi hata nimechoka, ni sawa nitakaa.
Kaa basi. Kaa. Acha tuongelee hii mada. Acha tuongelee haya mambo mawili. Ha? Mambo ya vitisho ndio tunataka tutoe, mambo ya vitisho. Nyinyi ni watu wakubwa. Hamna haja ya kutishana.
Analia sasa, analilia nani hapa?
Nakulilia sasa unifanyie.
Wewe ulilie wazazi wako huko, si mimi.
Nakulilia unifanyie nini?
Mimi niko hai.
Nikulilia kwani
Tuna kila mahali unaenda unalia, kila mahali unaenda unalia. Unalia nani? Wewe nani ako na pesa atakusaidia?
ni nini uko nayo sasa ya kuliliwa?
Ushawahi ona nikiomba?
Ngoja utaomba.
Mafuta wewe ndio unaniwekea gari. Unajua nakunywa mafuta ya pesa ngapi kila siku kutembea?
Gari. Kuna wanaume wako na magari smart.
Na tunatembea.
Na wametulia.
Hiyo pesa nimetengeneza ni ya Daniela.
Wako na magari smart.
Hiyo pesa nimetengeneza ni ya Daniela.
Kuna wanaume wako na magari.
Unipeleke mahali unataka.
Nashinda kusema gari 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 gari. Si ununue nini? Unanunua gari peke yake.
Nikiamuka wewe
Tunataka ununue flight sasa. Tukuonange huko juu. Wacha yenye inapigwa na vumbi ukitembea. Ndio nitakutambua.
eti sasa umefunzwa kuvaa kitambaa ingine. Hii ni vitu gani unavaa?
Unataka aje? Nitavaa mpaka naenda kuvaa trouser. Utajua. Utajua ulikuwa umenifungia kwanza. Hata simu by the way sikuwa nakaa na simu.
Mchungaji, huyu mtu nitamuumiza tu kweli.
Mwana. Ah, ah.
Hakuna haja ya kufanya hivyo. Sasa hizo threats ambazo alikuwa analia na kweli ndio hizo. Unapo ile njia unafanya.
Pasa nikuulize.
Wewe nyamaza, shut up.
Ah ah. No.
Tafadhali, pastor.
Hii stupid si nyamaza.
Ona ona nikuulize pasta.
Inaongea kitu gani?
Sawa, tafadhali tukaa chini. Kaa chini.
Wewe wache niache kabisa. Wewe usinishike kabisa.
Sawa basi. Sawa, okay, sawa, kaa chini.
Usinishike.
Pastor Ezekiel, hebu jamani, si mketi tusuluhishe haya mambo.
Wewe kuwa na heshima na mimi. Na kuanzia leo enda ufanye vitu zako. Hautaona nikikufuata mimi. Nakwambia mimi ukweli wangu, mimi sitakufuata wewe. Wacha nini? Kama ulichukua watoto una uwezo wa kuwasomesha. Usianze kuzunguza ukisema mimi nimekataa kusomesha watoto wangu. Sina watoto, sijazaa.
Okay, sasa kaa tutulize, tumalize haya mambo. Kaa tuongee juu ya hilo jambo.
Ajiheshimu.
Ajiheshimu kabla sijamuumiza na hii kichwa yake hii.
Yeah.
Mimi naweza kuumiza.
Shida kuna huyu pastor, huyu anataka sheria.
Wewe unajua sheria?
Ai, huyu anataka
Ni sawa, ni sawa.
Wewe mbona hujaenda kwa hiyo sheria?
sheria.
When Pastor Ezekiel, please,
Ngoja.
Mbona hajaenda kwa hiyo sheria?
Nilikuwa nataka evidence.
karibu kiti.
Mbona hujaenda kwa hiyo sheria?
Achana nayo.
Ngoja.
Achana hiyo shida sasa.
Mbona hujaenda na hiyo sheria wewe?
Kwani unafurahia akiumia?
Nitakutunga kidole kwa hiyo macho hapa hiyo.
Unajua huyu mtu ako na wivu sana pastor, ni vile hujui. Eh? Kitu yenye inamuua ni wivu. Ndio huyo. Mimi nikivaa vyenye nataka, shida yake iko wapi na siko kwake na alinifukuza. Mimi siko kwake.
Kwa nini unanifuata? Kwani unafanya sasa unafaa uanze kunifuata fuata?
Mimi nakufuata wapi? Mbona unaumia nikivaa? Saa nikivaa inakuuma na nini?
Hata ukivaa vile kama malaika sitakufuata.
Mbona inakuuma? Mbona inakuuma basi?
Wewe sitakufuata.
Mbona inakuuma? Ati nikikupata na mtu nitawamaliza.
Ubao to
Nini inakuuma?
Why?
So unajua hizi message ndio tungeongelea, lakini sasa bado naona bado nyinyi wenyewe hamtaki tuongelea juu ya hiyo mambo.
Ah ah. Yes. Sasa siongelelewe.
mchungaji.
Utaongelelea na huyu mtu akiwa hapa kweli?
Mchungaji, huyu mtu mfanyie counseling ya akili. Mjue kama ako na shida kwa akili yake. Wewe ukimwona hivi huyu mtu amechanganyikiwa, ajielewi. Huyu hivi karibuni mtampata mtaani tu hapa akiokota okota makaratasi. Ametoroka nyumba yake. Na wewe.
Rosemary, Pastor Ezekiel, sasa nisikize sasa. Nisikize sasa. Masaa yetu yameenda na tufaa tuongelee jambo lingine na linaweza kutusaidia.
Wewe.
Hebu niangalie hapa Pastor.
Mchungaji.
Niangalie hapa. Kuna jambo ambalo huyu dada ameraise. Sasa ni kwamba wewe unamwandikianga ujumbe ambao ni wa kumvunja moyo. Moja, unasema ukimpata na mwanaume mwingine ni mbaya sana. Of which
Nilikuwa nataka mjue.
Hao anawatafuta kuniharibia jina mimi.
no.
Wanyamaze mahali wafanye vitu zao mahali watafanya.
Lakini hata
Mbona unaumia nikivaa?
mimi sitaona, sitasikia vizuri nikimpata.
Utatoa hizo vitu. Utazifunja sahihi.
Hebu pastor nisikize. Nisikize.
Usinicheke, ufike. Wacha nikwambie, unaona hii ujinga ako naye ya kunichekea chekea.
Lakini ingekuwa mnanisikiza kile kitu nawaambia, ingekuwa tunaenda vizuri sana. Wewe unasema Ezekiel ako na wivu, si eti ako na wivu, analinda familia yake.
Ni nini? Haki.
Daniela, yes. Hiyo umesema mchungaji kitu ya muhimu. Mimi Daniela namlinda na hajawahi sikia nikifukiza maneno.
Mimi naongea kuhusu huyu. Naongea kuhusu Rosemary.
Huyu simjui. Huyu kama unamwongelea kuhusu mimi, sijui huyu mtu.
Ndio maana unaandika message ukimwambia usimpate na mume mwingine kwa sababu wewe ndio mume peke yake kwa hiyo boma.
Mimi wale wanaume namwambia ni wale anazunguka naye kando, wanataka kutupiganisha na Daniela.
Wapi? Wapi?
Hiyo tu.
Si utuonyeshe evidence. Watajuaje ni ukweli? Mimi niko na message za kuonyeshana. Wewe uko na nini?
Jamani,
Mimi sikutafuti na siko tie. Wewe niangalie vizuri.
Nakuona? Hata uliniona usiku.
Imepakia step kidogo tu. Ulie vizuri.
Sawa.
sasa hebu tuongelee juu ya hiyo ujumbe mfupi.
Wewe utasunguka boma za watu, eh? Ukiombaomba usaidiwe chakula, hata hii mwili yako haitakuwa hivi. Hii unajiringa naye haitakuwa hivi. Utakonda mpaka ushangae.
Hey.
Nyinyi mtasikiza mchungaji ama tuachane na hii maneno yenu tu? Kwa sababu it's like mko busy mkichongoana.
Mimi nimekuita hapa.
Najua hujaniita.
Nimekuita hapa. Wewe unaongea kitu gani?
Sawa, sawa, lakini sometimes hata kama ni ego, okay.
Nani amekualika hapa? Mimi nimekualika hapa.
Mimi nakwambia tu hata kama
Sasa wewe hata hakuna kitu unaniambia. Nimekuita hapa.
okay. Sawa.
Nimekuita hapa.
Okay, I'm sorry.
Wewe na huyu ni kitu kimoja.
Saa ngapi? Amekuita hapa muongee, mjaribu kusolve.
Sasa wewe unaongea kitu
Mchungaji,
Ni pastor
gani?
mimi naongelea pastor, siongelee bibi yako ama sikuongelelei wewe.
ameniita.
Hakuna kitu mnaniambia, nyinyi nyote ni walevi mpaka huyu.
Nauliza tu. Okay.
Hey.
Sawa, wewe mwenye umeokoka.
Mimi wacha niongea na mchungaji.
Haya.
Ndio mimi mchungaji tutaongea. Na mimi mchungaji please. Yaani ile kitu ninakuomba. Last time nikikuja hapa ungenisikia ombi yangu. Ungelisikia ombi langu. Ungenifanyia vile nilikwambia. Lakini kwa sababu sijui ulifikiria nini, Okay, sijui kama bado unafikiria hiyo, kama hutafikiria ni sawa tu. Lakini nina njia mingi ya kufanya vitu zangu. Hakuna kitu itanishinda. Mimi lazima nitafanya harusi na Daniela. Huyu hata wewe enda, hata kama unataka kuenda kotini, wewe enda, lakini hiyo hutaisimamisha.
Nimekusikiza hapo. Nimekusikiza. Ndio, nimekusikiza. Lakini jibu hili swali langu.
Sawa.
Na hata huna kitu ya kuisimamisha.
Hebu nisikize, jibu hili swali langu. Na je, unamthreaten huyu mke wako?
Aje.
Unamwandikia ujumbe?
Mimi ile kitu namwambia awache kunifuatafuata. Akiwacha hiyo hata sikia nikiwa na maneno mengine.
Namfuata wapi? Hebu akwambia.
Hii vijana unatafuta tafuta hapa wanataka kutukonganisha na Daniela.
Kwa nyumba. Nimekufuata nikakwambia aje?
Eh?
Nimekufuata nikasema aje?
Kuna kijana umetuma hapa juzi eti akuja ajifanye eti yeye alikuwa na urafiki na Daniela, eh? Eti sasa yeye anataka Daniela. Kitu kingine, eh? Eti mmekipatia nguo ya black nimevalia eti kinajifanya ninja. Nitakivunja. Wacha nikwambie.
Hiyo ndio nimekufuata nayo.
Unaona uto tu mtu uto unatafuta? Nitatufunja.
So ulikuwa una ulikuwa
Nafikiria unanijua vizuri. Na wewe hata hufai kuongea mbele yangu. Unanijua?
Hebu sikiza. Naomba sasa ukimye. Naomba sasa ukimye. Ulikuwa umeandika hizo vitisho.
Mimi nitakupika kama drum.
Nisikize basi. Ulikuwa unaandika hizo vitisho kwa sababu yao vijana wanaotumwa kuja kwako?
Nani?
Ulikuwa unaandika hiyo vitisho kwa sababu alikuwa anakutumia vijana.
Awachane na mimi ndio. Awachane na mimi kabisa.
Na wewe ni mume wake.
Mimi si mume wake. Hapana. Hiyo nimekataa. Hiyo hivi nimekataa. Huyu hawezi kuwa mke wangu. Unless nimechanganyikiwa akili.
Nakushuja changanyikiwa.
Huyu kuwa mke wangu ni kama kuniharibia jina. Hiyo nimeinua tu mikono juu. Huyu hawezi. Hawezi kuwa mke wangu huyu.
Mimi niko na uhakika wa kutosha ya kwamba ikiwa kuna mtu anafaa kuitwa mume wa Rosemary ni wewe.
Hiyo
Kwa sababu wewe mwenyewe hapa, wewe mwenyewe tu kwa hiyo ofisi wewe mwenyewe.
mchungaji, hiyo mchungaji ni kukosea. Ni kukosea. Hiyo ni kukosea. Hiyo ni kama umenunua nguo kubwa unataka kuilazimisha kuivaa mwilini.
Okay.
Hiyo siwezi.
Tumejua sababu, tumejua sababu ya kuandika ujumbe kwenda kwa Rosemary ni kufuatia vijana.
Hiyo hata hanifai mimi huyo.
Swali la pili. Umesema Rosemary ako radhi kuirudi kwake anytime she feels like. Baadhi ya ujumbe, si hivyo mama? Ulikuwa umeandika hivyo?
Si niko na message nitakuonyesha.
Huo ujumbe ni ujumbe wa kutafuta amani. Wewe umemwandikia ukimwambia unaweza rudi kwa nyumba yako wakati wote unajisikia.
Tena?
Sasa unaweza rudi kwa nyumba ya, anaweza rudi kwa nyumba yake anytime ata feel like.
Sasa arudi, sasa arudi. Arudi.
Muulize kama aliandika. Basi hebu muulize.
Arudi.
Kuandika aliandika. We mwenyewe si ulikuwa umeandika?
Ilienda bahati mbaya. Aurudi.
Lakini si ulikuwa
Aurudi.
Nani anataka kurudi?
umeandika?
Aurudi.
Ulikuwa umeandika wewe mwenyewe?
Nani anataka kurudi?
Sijui.
Nani anataka kurudi?
Ati ilienda bahati mbaya. Lakini zingine mchungaji unakuwanga serious.
Wewe usiniulize.
Si nauliza tu swali. Ati ilienda bahati mbaya. Unajua?
Basi niliwaambia mpeleke huyu mtu akapimwe.
We ngoko mama hata ngoko, wacha
Wacha ujinga.
No, no.
nikwambie.
Tulia, tulia.
Mpaka unaongea lugha.
Tulia tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Jamani, jamani, rudi.
Tafadhali nakuomba.
What?
Rudi uketi.
Huyu mtu hayuko nomo.
Tafadhali nakuomba.
Huyu mtu ako nomo?
Hayo
Nakuomba.
Nini na huyu
Nakuomba.
maasira usiyalete hapa.
Please.
Sisi tuko hapa kutatua. Haja yetu ni tutatue.
Tafadhali. Usipige bibi yako. You know she's your wife.
Mke si bibi, mke.
Mke wako.
Mke wako.
Nani huyo?
Karibu kiti, karibu.
Nani huyo? Hii ng'ombe haiwezi kuwa mke wangu.
Kaa basi, keti, we keti, tutatua hayo maneno.
Mimi nataka kutoka. Mimi nataka kutoka.
Sasa hatujamaliza.
Wacha mchungaji.
Kuna moja imebakia, kuna swali moja peke yake nataka ujibu.
Mchungaji. Kama hii ndio ulikuwa umeniitia, hiyo wacha.
Kuna swali moja nataka ujibu. Kuna kitu kimoja nafaa tujadiliane cha maana sana.
Niulize kama nimesimama.
No, hii inabidi tukae. Kwa sababu ni kitu karibu kiti.
Niulize.
Kwa dakika moja tu hivi.
Niulize kama nimesimama.
Kaa tu dakika moja tu hivi. Kuna jambo la maana sana.
Ningependa tulijadili.
Hii ng'ombe iambie basi nyamaza.
Ndio, lakini kumbuka mahali watoto wako hapo.
Ameshanyamaza, lakini si ng'ombe.
Keti, keti.
Mpe tu heshima yako ni
Sasa hebu umesema hivi, unataka usaidizi,
Amekaa na mtu more than 10 years.
Usinihesabie miaka. Wewe unanihesabia miaka nini?
usaidizi wako, usaidizi ule
Hujawahi ona mtu anajenga nyumba ya ghorofa na inaanguka? Sasa wewe unanihesabia miaka nini? Namaanisha hiyo ghorofa ikianguka, huwezi jenga ingine.
So hii ghorofa imeanguka.
Au hao watoto wako sini wako wawili ama watatu?
Ni warosi. Ni warosi.
Hey.
Pastor, naomba hapo ujibu vizuri.
Ni warosi. Akiwachukua, aliwachukua kama wake.
Mbona usiwaende?
Kama alikuwa anajua ni wangu, ngoja, kama alikuwa na kwani hizo ni carton.
Mbona wewe usiwaende wachukue wewe?
Huyu anachukua, huyu akirudisha, huyu anachukua, huyu akirudisha. Sikia.
Lakini wewe mchungaji, hiyo sipo.
Sikia.
Unawezaje ita mtoto wako kati?
Sikia.
Unajua mtoto kuna siku moja atakuwa mkubwa na ataona ukimuita katoto.
Mimi ni mfano nimeleta.
Lakini
Hii mnaniambia eti inaweza enda niwachukue mahali wako. Hiyo si carton unapeleka kwa hii nyumba, unaleta ukiweka kwa hii.
saa hii huyu mtoto wako vile nasikia ukisema ni wa Rose. Uko sure wakati atakuwa mkubwa na aone hii kitu, atawahi kupatia heshima yako babake?
Ngoja. Ngoja, ngoja kidogo. Hao watoto si walikuwa na nyumba yao mahali nimewajengea. Walikuwa wanaishi vizuri, wanakula vizuri, kila kitu walikuwa wanahitaji wanapata. Amekimbia na kimbelembele yake na hii miguu yake haina balance. Sikia.
Acha kuongea mbaya. Mchungaji unaongea mbaya. For real unaongea mbaya. Unatusi bibi yako, mke wako. Mke wako. That is not. Inakaa funny, yes. Mi hata nasikia, lakini si vizuri. For real.
Sikia. Unajua hii kitu inaniuma mbaya.
Imagine venye unasema ati, yaani unawezaje ita mtu mwenye umekaa na yeye?
Ni spidi ako naye na kwa sababu hii miguu yake haina control, amepatikana akiwa kwa shule.
Unamuita Mchungaji, mchungaji, nisaidie.
Hata hajielewi.
Kutusi.
Tena hii miguu yake maana haina balance, ndio sasa anapita kando tena anarudi kwao. Wewe piganiza hiyo miguu yako uende kwenu huko.
Sikia,
Sioni haja. Mi sina kitu ya kuongea, lakini the more namuita haina.
Wewe ushawahi ona vile anatembea? Sasa mimi naweza tembea na huyu?
Na siku umekaa naye 10 years akitembea hivi.
Naweza tembea na huyu.
No, nje.
Vile anatembea hivi, akianguka kwa barabara watu waseme ni kifafa anakufa.
No, hata si hivyo. No.
Mimi siwezi tembea na yeye.
Unajua nini? Since nitoke hospitali wakati nilipata accident, eh? Sasa naona kama ni yeye alikuwa ameniroga.
Usilete mambo ya urogi hapa.
Sawa sawa.
Unajua, no.
Kama una balance, usilete mambo ya kuongea mbaya hapa.
Kwa sikia, sina balance, mbona anatembea na nini?
Okay.
Hata si hivyo nje, unaona since nipate accident.
Yeah.
Hizo ndio kwa sababu sifanyangi, yani biashara zote sikuwa na manengi kule nini nini. Mbeleni hakuwa na hii madhara. Since nipate accident, hii madhara yote ndio imeanza. From December imekuwa too much.
Oh, sasa lakini Bwana Ezekiel, hiyo si hata kama
But ni sawa tu. Ni sawa tu, hujapikia Mungu chai ndio ukuwe na miguu smart.
for real. Pastor,
Hajanijibu upande wa watoto.
hata hiyo pande ya miguu pia si vizuri. Kama labda wewe ni mzee mwenzake mnaweza ongea. Unajua mimi hata nisikiliza. Hata sikia yes, lakini hata nisikiliza.
Mi hata hakuna vyenye niko.
Yote kwa kuongea shaongea, atayaongea tu, lakini mimi nataka tu deal kwa yale mambo yaliyotuleta huku. Tukianza kuongea mengine tutatoka hapa kesho kutwa.
Sasa niulize mchungaji, niulize. Niulize. Niulize kusema ukweli, hata mulete dunia mzima, watu wakae tu hapa chini, mulete palipu zote zinimulike kila kona. Wewe nyinyi mko na imani ya kwamba mimi naweza rudisha huyu mtu? Hiyo haitawezekana.
Na watoto sasa, tuambie watoto tutafanya namna utafanya namna
Hakuna. Watoto wacha
Hakuna mtu anataka
gani?
vumilia nao.
kurudi pasi.
Hata hiyo nje anasema waendi shule, wacha wakae.
Mzee, sikiza hivi, watoto ni wako.
Ndiye ajue nilikuwa naweka bidii kulipia watoto school fees na kukula. Wacha yeye anazunguka, wacha wakae nje.
Na tukikosana ulikuwa na nini by the way?
Watoto hawatakaa nje kwa sababu kukosana kwa mama na baba haimaanishi ya kwamba watoto
Kwani wewe ndio umenipatia? Mimi nimeweka bidii yangu nikatafuta.
Mimi nilikuwa nimelala.
pia wamekosea. Mzee Ezekiel, you are punishing watoto ambao hawana hatia. Hebu angalia, ile ni damu yako, wale ni watoto wako. Kama mama ndiye amekukosea, watoto hawajakukosea.
Sijafikiria kuhusu hao watoto.
Lakini tafuta njia utasaidia watoto wako.
Sijafikiria hiyo hao watoto. Sijafikiria.
Tafuta njia.
Sijafikiria. Hakujapatikana mtu yote anani.
Basi mnabembeleza sana.
Sijapatikana, hakuna mtu amepatikana kuniconvince kwanza kuongea na maneno ya huyu.
Ni sawa. Hasi wacha nikwambie, kujikuna sana ni kutoa ngozi.
Mimi msimamo yangu ya ukweli kabisa. Ukweli, msimamo wangu ukweli.
Hata customer akibembeleza sana anakuanga
Sikia, msimamo wangu ukweli. Na nainua mikono hivi juu. Wewe sikutambui, mimi natambua Daniela.
Ni sawa, sijakataa.
Daniela anakupea nini yenye upei watu?
Mimi sijakataa, najua hiyo yote.
Nampenda huyu.
Lakini iko sawa.
Najua.
Ukisikia unaumwa, wachana na mimi.
Mi siumwi, sawa.
Umesikia? Ukisikia unaumwa, wachana na mimi.
Hebu jamani, jamani tusikie. Acha tufanye hivi. Acha tufanye hivi. Tuliza roho zenu. Mkituliza roho zenu, nitawaita mtakuja tupate kumaliza haya mambo.
Ita hii ng'ombe pekee.
Acha tumalizie jambo hapo hivi.
Asante, nimeshukuru.
Asante, mfungulie tu mlango.
Wewe bibi yako huko unafaa kwenda huko.
Tena.
Nakwambia huyu mtu ako na wivu.
Wewe unasikia wivu wa king'ara?
Ai, huyu mtu ako na wivu, nakwambia ni kitu hamjajua. Ile wivu ako nayo.
Na hatujafanya makosa kumuita. Hivyo hivyo anapokuja kuja hivyo ndio hasira zake zitatulia.
Lakini si mnijiongee.
Lakini mkimwacha akae tu kando hivyo ndio mambo yatakuwa mabaya.
Lakini anaongea mbaya pastor bwana. Anaongea mbaya for real hata kama okay, sawa. Sijui ni nini kinaendelea.
Tumuite wakati mwingine tena.
Kweli.
Tutamuita ita hivyo mpaka hasira zake zitaisha.
Mnabembeleza sana basi.
Lakini the more mi naona the more unamuongelesha the more anaona ni sukari.
Unajua
Hapana.
anaongeza kiburi sana.
Kulingana na vile mwanadamu alivyo, the more unaongea na yeye, the more temper zake zinarudi chini. Temper zinarudi chini, zinarudi chini mpaka zitakuja kutulia. Lakini mkimwacha tu akae tu kando pembeni peke yake, anafikiria mabaya.
Acha nikuulize bwana counselor, according to your knowledge, do you think it's a good thing yeye kumpeleka kotini kwa sababu ya watoto?
Kumpeleka kotini sababu ya watoto, hamna shida, inafaa mpeleke. Inafaa mpeleke kotini, ni haki ya watoto. Watoto wapate kupata malezi yaliyo mazuri, ni haki ya watoto. Hata sisi mambo ya kika kama hawataki kutulia wafanye vizuri, tunawaruhusu waende kotini.
Naona saizi vile mambo imefika, ingekuwa advice yangu aende tu, kwa sababu
Lakini huu ndio mwanzo wa mambo. Huu ndio mwanzo wa mambo.
ati vipi, amejaribu, ameenda mpaka Kisii, ajaribu.
Lakini huu ndio mwanzo wa mambo kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kukutana na wao wote wawili pamoja. I think so. Si ndivyo? Kuna wakati tumekutana kweli na wao?
Sikumbuki.
Hii ni mara yetu ya kwanza kukutana na wao. Na ukimsoma huyu mzee, ukimsoma vizuri, body language yake iko kwa mke wake. Body language yake iko kwa mke wake. Kama mtu si mke wako, huwezi ukasimama kumuinulia mkono.
Lakini basi nikuulize, hata kama basi
Sasa hiyo ni respect wewe ukiangalia pasi.
Hata kama si respect, ni kuonyesha bado anakupenda.
Inaonyesha nini? Ananipenda akinipiga eh?
Sio kukupiga.
ana basi mimi nauliza hii swali. Sometimes mi naona okay, hata kama mi am not a counselor, but sometimes kunafaa kuwa na ile kikomo. Sometimes kuna ile, kwa sababu yeye mwenyewe asha make move, akaleta msichana kwa nyumba tayari, ashaleta msichana kwa nyumba, hako tayari mpaka nasikia juzi wame book sijui hoteli gani kubwa, sijui ndo itafanyiwa, sijui ni reception, sijui ni photoshoot, sijui nini, hizo vitu zote, na ana make sure anything anafanya atanionyesha, unaona, ili huyu asikie.
Lakini nataka nikuambie hivyo. Hivyo vitu vyote anavyofanyia huyo mke wake mwingine Daniela, ndio vitu alikuwa anafanyia huyu.
Okay.
Chochote anachokifanyia huyo Daniela, Alimfanyia huyu.
So what does that
Lakini hata hakunifanyia sana kwa sababu tulikuwa Pasi.
Hii nakuambia hivi, hawa watu hawajaachana.
Kuna pale nataka nikuulize. Mimi siwezi sema nimefanyiwa sana kwa sababu tukipatana tulikuwa tunauza miwa na avocado na wheelbarrow, si ndio? Sasa angeweza hata kujilipa, tulikuwa kwa nyumba ya mabati, alikuwa angeweza kulipa nini?
Mlikuwa
Labda amefanya wakati tumepata pata tu pesa, aseme hivyo.
Lakini kuna wakati amesha kutreat vizuri.
Siwezi kataa.
Okay. I'm lacking words.
Mi bado nasema still we have a good way to go. A very nice way. And finally we will be the winners.
God wins. Niruhusini tu ni mimi nikatie hii story hapo. Kwa sababu sioni ama kuna kitu, kuna jambo lingine ya kumwambia Rose.
Rose, sina jambo la kumwambia kwa hivi sasa. Tutampigia simu wakati mwingine tukutane, tutaongea mengi, yaani tutafakari haya kwanza.
Nakuja na barua.
Rose.
Sawa.
Sitaki kumbegi tena. Nimechoka.
Rose amesema ametake enough time akisikiliza, akireason kama mwanamke, but the guy is not responding like a wise man.
Na ndio ujue ukweli pasi. Ngoja akipelekwa ndani uone hizi mapepo mnasema ni mapepo zitatoka zote. Ngoja utaona. Ngoja utaona, sikundanganyi. Ngoja utaona. Sikundanganyi. Ngoja akiwekwa ndani, wallahi sitatoka. Ngojeeni muone.
Rose usilie.
Naongea ukweli. Hizi pepo zitatoka na sitatolewa na kubembelezwa. Si ameombewa, niko na kikundi ya watu walimekuwa kwa mlima 7 days. Kwani watu wataomba mpaka magoti toke vidonda?
Hatukati hapo ndugu yangu.
Guys, we appreciate for everything, for your support and everything. I'm lacking words. Hapa sasa ndo pale nasemanga you tell us what to do, because maybe pastors and counselors, nasikia watu wamekutana wameombe mpaka kwa mlima. You guys have been praying, there's nothing. If itakuwa kotini sasa, we wait for the government to take ichukue mkono wake. So we appreciate a lot. Thank you for your support. Thank you for 87. Turning 90 soon. Tukifika so tutaita sherehe, celebrate pamoja kama tutakuwa tumesaidia Rose apate haki yake. It's one Kenya, one love.